Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa moja kati ya maproducer ambao wapo katika record label kubwa hapa Tanzania. Tukizungumzia record label kubwa tunazungumzia kama vile Wasafi, Konde Music Worldwide na pia vile vile ipo Kings Music Record. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Kings Music bwana pale kumekuwepo na sintofahamu. Kuna wasanii wamejitoa kama vile wakina Killy pamoja na Chidi, lakini pia vile vile hivi karibuni bwana kumekuwepo na tetesi kwamba Yogo amejitoa na kuna uwezekano mkubwa sana Yogo bwana akapata nafasi pale Konde Gang. Sasa niko hapa kwa ajili ya kufafanulia ili ufahamu kwamba inakuwaje Yogo kujitoa pale Kings Music na kuwafuata kina Killy na Chidi kule Konde Gang, kwa sababu inasemekana kwamba hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na sababu ambayo imesababisha Yogo kutoka pale Kings Music ni mambo ya kustaajabisha kwa namna moja au nyingine. So Yogo bwana alitangaza kwamba anajitoa na pia vile vile tumepitia page yake ya Instagram, alishaanza kuandika vitu vingi sana ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa jinsi gani anavyosononeka, jinsi gani yeye anavyosononeka moyoni mwake. So kwa zamani hapo tuliona kwamba wasanii walijitoa Kings Music kwa sababu ilikuwa ni kwamba walikuwa wapati nafasi ya kuachia ngoma baada ya ngoma. Utoaji wa ngoma pale Kings Music ulikuwa hauko spidi kama vile ambavyo wao wanataka, na kitu ambacho walikuwa wanaona kwamba kuna wasanii ambao wanakuja upcoming na wanafanya vizuri kupita hata wale wasanii ambao wapo katika game kwa muda mrefu wakiwa chini ya usimamizi wa lebo hiyo ya Kings Music Record. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, baada ya hayo yote kuhappen, ndio vile tukaona kwamba Killy pamoja na Chidi wakajitoa wakaenda Konde Gang kwa Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile hivi karibuni sasa Yogo naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anaweka posti ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba anasononeka. Bwana, yani alikuwa anaona kabisa kwamba anasononeka Yogo kwa posti ambazo alikuwa anaziweka mitandaoni katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo moja kati ya posti ambayo ilikuwa imewashitua watu wengi sana. Hii ni posti ambayo imewashitua watu wengi sana. Kwanza kabla ya hapo Yogo alikuwa anaweka posti fulani hivi ambazo zilikuwa kama vile zina mafumbo. Kwa mfano kuna posti hapa imeandikwa kwamba thank you kwa kila dua njema juu yetu. Thank you kwa kila dua njema juu yetu na ikawe hivyo kwako. Bwana ameandika hivyo Yogo. Na hapa tunamuona Jose wa Mipango amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kulike posti hii, ambapo tunafahamu kwamba Jose wa Mipango bwana ni moja kati ya mameneja pale Konde Gang, ana manage wasanii wa pale Konde Gang wakina Ibra na Angela pale. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo, pia vile vile kuna mtu ameandika, Yogo akaja akaandika kwamba jiwe lililoonekana shambani aliharibu jembe, ameandika hivyo. Lakini pia kuna posti nyingine amesema kwamba kuna posti nyingine hapa ameweka Yogo ambayo pia yenyewe nayo inaonyesha kabisa kwamba kama vile ni kitu fulani hivi ambacho kinamuumiza kwa muda mrefu sana. Ameandika kwamba asanteni sana kwa support yenu mlionipa mwaka huu, media zote, DJs na producers wote, bila kusahau mashabiki wote wa kazi zangu. Mungu awabariki, let's meet next time. Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile sasa hii hapa ni posti ambayo ameiweka tarehe 14 Februari, ambayo ni moja kati ya posti ambazo zimewashtua watu wengi na kuonyesha kabisa kwamba Yogo on the Beats, producer wa Kings Music pale, hata ameamua ajitoe katika lebo hiyo kama producer. Ameandika too much hurting katika caption, lakini katika post yenyewe ni screenshot ya maneno ambayo ameandika kwamba I quit the game, sitaki mziki. Afu akatukana kidogo hapo kwa Kiingereza, afu akaandika this game. Lakini baada ya hapo kuna posti nyingine tena akaiweka Yogo akiwa yuko shambani analima. Hana habari, yuko busy kabisa bwana, ameamua arudi katika mchakato mzima wa kilimo, ambapo Yogo bwana ameweka posti hiyo afu akaandika kwamba still alive, yani bado ni maisha, japokuwa sasa hivi ameacha producer, amekuwa mkulima, lakini bado ni maisha. Alafu hapa bwana akaandika kwamba bwana mimi ni mwanaume, ameandika hivyo hashtag mimi ni mwanaume. Posti hii pia vile vile tunamuona hapa Jose wa Mipango naye pia amekuja kulike pamoja na watu kibao kutoka Konde Gang. Hiyo sio sababu ambayo inatupa conclusion kwamba Yogo anaenda Konde Gang kutoka Kings Music Record. Hapana, lakini sababu ipo na nataka nikuelezee hapa muda si mrefu. Lakini hii issue ya Yogo kujitoa tu pale Kings Music kiukweli imewasononesha watu wengi sana.
Hii kitu imewasononesha watu wengi sana, mashabiki wa mziki, mashabiki wa Kings Music Record wamekuja hapa wameandika kwamba kuna mtu hapa anaitwa Country Boy. Country Boy huyu Country Wizzy msanii amesema kwamba bwana we mzee hakuna hiyo kitu, ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema au leo ni Valentine, au leo ni siku ya April Fool's Day. Huyu alikuwa amini anahisi kama vile Yogo anawatania watu. Bernard Morrison amesema kwa kiukweli Alikiba hajakupa hata senti licha ya kwamba umemtengenezea Infidel na album ya Only One King, Mungu atamlipa. Huyu ni Bernard Morrison bwana, amekuja hapa kuandika hivyo, lakini sio yule mwenyewe, huyu ni Bernard Morrison mwingine. Mwinyi Dino amesema kwamba bwana pole sana mkuu, Allah akutie uvumilivu na pia vile vile akupe ulinzi wake. Never, never quit, cause industry bado inahitaji huduma yako. Bwana kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lucky TZ amesema kwamba bwana kimekukuta nini mzee, au Alikiba alipia? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Banda amesema kwamba bwana ukiacha mziki nitakupiga juju. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Itsi Jorome Jericho amesema kwamba bwana Alikiba kakunyima mirahaba, amemuuliza hivyo, yani kwamba hapa watu wengi sana wamesha speculate kwamba sababu ambayo itakuwa imemfanya Yogo bwana kujitoa pale Kings Music itakuwa ni kwamba hapewi mirahaba, yani hapewi pesa. Bwana hapewi pesa, yani amekuwa akifanya kazi lakini halipwi. Na katika posti ambayo Yogo ameweka kwamba analima na akasema kwamba haya pia bado ni maisha, ni kwamba Idris Sultani naye amekuja amecomment katika hiyo post, ameandika bwana, baada ya wiki 6 shamba quit the game, ameandika hivyo. Sky Tanzania amesema sawa sawa kaka, jembe halimtupi mkulima. Huyu ni brother Sky kutoka Sanasa ameandika hivyo. Lakini pia vile vile Kusa amekusa huyu msanii Baba Nono anamuita, amesema bwana sasa kutoka kwenye Yogo, ameandika Yogo mkulima, afa akaweka emoji za kucheka kama vile anamtania kwamba Yogo bwana tunafahamu kwamba alikuwa anaitwa Yogo on the beats, sasa hivi atakuwa ni Yogo mkulima. Huyu hapa anaitwa John Blaz amesema bwana hii ngoma inatoka lini bro? Huyu amehisi kabisa kama vile ni kiki na ngoma itatoka hivi karibuni. Ndio maana Yogo amekuwa akifanya hivyo vitu. Kuna mtu hapa anaitwa Mocco Genius amekuja ameandika dai bwana wende, ameandika hivyo yani Mocco Genius huyu ni producer pia. Kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana najua ukiendaga kwenu Moro ukirudi unavyokuwa. Akasema kwamba andalile shelisheli mvesha. Nadhani hapa amemwandikia kwa Kiruga kwamba Yogo inasemekana kwamba yuko Morogoro analima. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba sasa tumekuja katika upande wa pili sasa kukupa ile sababu ambayo inasemekana kwamba Yogo bwana anatoka kule baada ya kutoka Kings Music ni kwamba anaenda Konde Gang. Ni kwa sababu EP ambayo imetoka hivi karibuni ya msanii ambaye alikuwepo pia Kings Music, namzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Killy. EP yake imetoka siku hii ya leo. EP inakwenda kwa jina la The Green Light EP kutoka kwake Killy wa Kings Music, wa Konde Gang. Sasa hivi alitoka Kings Music, of course tunafahamu sasa hivi yuko Konde Gang, na Killy bwana ametoa EP yake, na katika ile EP moja kati ya maproducer ambao wamefanikisha mchongo ule pale ni producer huyu hapa Yogo on the Beats. Ni kwamba Yogo bwana ameshaanza kufanya kazi na wasanii wa Konde Gang kama vile Killy, na katika EP ambayo imetoka leo ya Killy ni kwamba Yogo amefanya production ya ngoma hiyo. So hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo imeanza kuapprove watu kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Yogo bwana alivyotoka kule Kings Music akaenda kule Konde Gang kama walivyofanya wakina Killy na Chidi. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii hapa ni kama ushahidi kwamba kweli Yogo on the Beat sasa hivi bwana anafanya kazi na wasanii wa Konde Music Worldwide kama vile Killy. Kwa mfano katika hii EP ya Killy ambayo inafahamika kwa jina la The Green Light EP ambayo imetoka leo, kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Kiuno ambayo ni ya Killy akiwa amemshirikisha Ibra. Ngoma hii ni track namba 3, ambapo hapa mwanzoni kabisa utasikia Yogo on the Beats, yani inamaanisha kwamba Yogo ndiye ambaye amefanya production ya ngoma hii. Hebu isikilize kidogo tu hapa mwanzoni ili usikie ile name tag ya Yogo on the Beats.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili swala la Yogo kutoka Kings Music, na pia vile vile unazungumziaje issue ya Yogo kutoka Kings Music kuhamia Konde Gang? Unahisi kama vile hiyo possibility ipo, na kama kweli imetokea hivyo, unahisi kwamba itakuwa imemsaidia vipi Yogo, imesaidia vipi, imeleta chachu gani pale Konde Gang na vitu vingine kama hivyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.